Karibu tena mtazamaji wangu, tuendelee na taarifa zetu. Katika kaunti ya Nandi, NTV Mashinani leo inaangazia maisha ya kale, jinsi ambapo jamii ya Talai walivyokuwa wakiishi kwenye nyumba spesheli ya mviringo ya nyasi, akiwemo shujaa Koitalel arap Samoei aliyepinga utawala wa beberu na hata kupigana nao kwa zaidi ya miaka 11. Baadhi ya wazee wa jamii hiyo wamesimulia hadithi hatua kwa hatua na hata majukumu ya kila sehemu ya nyumba iliyokuwa na starehe na hata sheria zake za kale. Mpiga picha alikuwa ni mwandishi wetu Ken Rob kutoka Nandi.
Kwa nyumba ya Nandi, every Nandi house has two portions, room mbili. Na every Nandi house must, the doors must face opposite direction, generally south north, because of many reasons, one of them being direction of the wind na mambo ya mvua. Alafu kwa sehemu ya nyumba, sehemu ya kwanza ni mahali inaitwa Njor. Njor ni mahali ambapo watu wanafanyia sherehe, wanafanyia engagement, wanafanyia mambo mengi. Kwa hivyo sehemu hii ambayo tuko nayo sasa ni mahali ambapo kama kuna engagement, son-in-laws na wale ambao walichukua wasichana kutoka familia hii wanakuja, and then immediately after the door wanaketi sehemu za mkono wa kulia, na kuna mahali ambapo hawastahili kupita. Wakiketi hapo, hata kama ni 10, hata kama ni wangapi wameingia kwa hiyo nyumba, lazima wakae warundikane hapo pamoja. So wakipita hapo, kuna mahali wametengewa hapo, mahali ambapo wametengewa, wakipita hapo lazima wapay penalty in form of a coat or a sheep. Alafu katika sehemu ya mzee anaketi mahali kuna king post, toloita. King post, chini ya hapo ya king post kuna makiti kidogo ambayo mzee anaketi wakati wa engagement, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza keti hapo. In case mzee ya nyumba amelala au amekufa, huko mwisho the tip of the king post itakatwa. Sasa ukiingia homestead ya Mnandi utajua kwamba mzee ya nyumba hii hako hai au amekufa. Katika sehemu hizi mbili, nyurumi mbili, kuna mahali inaitwa lengut, mahali maziwa inawekwa. Na lengut iko kwa sehemu mbili, iko sehemu ya Njor na iko sehemu ya Koima. Generally Njor ni mahali mbuzi, kondoo na calves ya ng'ombe wale ambao wamesaliwa wadogo wadogo na wanakaa.
Kuna mursik hapa, hata kuna ile imechanganywa na damu, hata kuna fresh milk, yote all kinds of milk are put in the calabash.
Hapa juu kuna mahali on top of the fireplace, kuna mahali inawekwa mbegu za mboga. Mboga zikichunwa huko nje kwa bustani inawekwa hapa juu ikidry kwa sababu ya fireplace in readiness for the planting season.
Inaitwa pambania. It is not a ceiling. People might think this is a ceiling. No. Hapa ni private place, private story ya wasee. Wewe mtu hawezi jua kuna vitu inaweka juu. Sasa is a private conservation place ya kuweka vitu ya wasee.
So hii principle ya kuwa na food reserve especially in our country, sio kwamba Wanandi hawako wanajua. They had their own food reserves. Na huko juu mahali hiyo mkorofa imechengwa, chakula ilikuwa hata mingi kuliko ambayo ile iko nje, kwa sababu most of the Nandi traditional families were large.
Natumai mtazamaji umejifunza.